Guys, happy new year and welcome or welcome back to my channel, The Diaries of Mao. Kwa wewe mpya katika channel yangu, I'm giving you 3 seconds kusubscribe. So thank you for your subscription. So guys, leo tuko na vibe jipya, vibe la new year. So siku ya leo tutazungumzia how to start over. Tunafanya mambo mengi, mambo mengi yamepita, lakini mwaka mpya unapoanza tunaanza upya kimaisha. So leo tutazungumzia ni jinsi gani ya kustart over. Kitu cha kwanza ambacho unaweza kufanya ukiwa unataka kustart over, kitu muhimu kufanya ni kubrain dump. Kubrain dump ni ile jinsi ya kuexpress feelings zako kupitia kuandika. Kama wewe unaandika sana kama mimi, unaweza ukajua jinsi gani unapata relief unapoandika your feeling, thoughts, plans, your fears. Unapoandika vile unajua unapata au let's say unapata awareness ya wapi, where do you stand in life au kwenye mata yoyote ambayo inakusumbua. So kitu cha kwanza au kitu kizuri kuanza kufanya, brain dump. Andika kila kitu kuhusu wewe, ulipokuwa mwaka jana, hisia ulizonazo, mipango ulionayo na malengo yote ambayo unataka kuachieve, ambayo hukuachieve. Andika vitu kama hivyo ili akili yako iwe clear. Release ile tension ya ile pressure iliyopo kwenye mind yako ambayo una vitu vingi sana vya kufanya, vitu vingi vya kusema, na most of the time sio kila kitu tunaweza tukaongea na kila mtu. Vitu vingine it's good to keep to yourself. So vitu kama hivyo write down. And then kwenye kila kitu ambacho umeandika kwenye notebook yako, identify problems au challenges, yani yale matatizo ambayo ulikutana nayo, changamoto ulizokutana nazo, au vitu ambavyo mistake ambazo ni kweli unaona this were my weakness. Takuchapa. Vitu ambavyo unaona kabisa hapa nilikosea, hii ilikuwa ujinga wangu au hii ni weakness yangu, waga nikifika kwenye point au situation kama hizi huwa na give in, vitu kama hivyo. Ukishajua kwamba matatizo yako ni haya, weakness zako ni hizi, fear zako ni hizi, strengths zako ni hizi, itakuwa vizuri wewe jinsi unajua na una jinsi ya kujiandaa kuface mwaka au kuface maisha mapya ambayo umeamua. So kitu kingine unatakiwa baada ya kujua weakness, umejua strength zako, accept yourself and forgive yourself. Jikubali kwamba nimefanya hivi, ndio nilifanya hivi, hili ni kosa, hii haikuwa nzuri kwa sababu ya ujinga au kwa kutokujua. Ukishaji accept hivyo itakuwa ni rahisi kujisamehe, na ukijisamehe ndo mwanzo ku open your doors to happiness. Utakuwa na happiness, utakuwa na peace kwa sababu utakuwa umejisamehe na umesha accept makosa yaliyotokea mwanzo, uliojikosea mwenyewe, watu waliokukosea, situation uliojiingiza au kuingizwa na watu. Forgive yourself and forgive others, upate peace of mind, uweze kuendelea mbele. And then baada ya hapo decide sasa to start over. Umeshajua feelings zako, ushajua ideas zako, ushajua fears, weakness, strength zako. Sasa plan kwamba ninaanza upya, naanza upya maisha, I'm starting over kila kitu kwenye maisha yangu. Plan. Na unapo plan na unapoamua ku start over, don't tell anyone. So usimwambie mtu yoyote kwamba nimeamua ku start over. Most of the time mambo mengi tunayoanza kuyasema kabla hayajawa fully successful huwa yanaishia njiani, kwa sababu watu wataanza kukwambia umeamua ku start over, kila mwaka wewe una start over, sijui nini na nini. Kuna negative energies nyingi ambazo utazireceive ambazo zitakufanya Gabi acha basi, ambazo zitakufanya wewe usikie vibaya au uanze kujidoubt, kweli nilikuwa nimepanga ku start over, nilipanga kufanya moja mbili tatu, lakini mbona, lakini ya rafiki yangu kaniambia au mama yangu kaniambia. Unaona, utaanza kujidemotivate au kujiundermine kwenye vitu ambavyo umepanga kufanya from your heart. So decide to start over and do not tell anyone. Fanya wewe kama wewe na nafsi yako. Kitu kingine, jua the moment umeamua ku start over, jua purpose ambayo imekufanya start over. Mm? Kwa sababu umesha brain dump, umeshajua, umeamua sasa ku start over. Kuwa na focus au kuwa na reason ambayo imekufanya uamue ku start over. Let's say umejua kwamba naamua ku start over kwa sababu financially nilikuwa ni bad spender, nimefanya mambo mengi ya kijinga badala ya kusave na kufanya mambo mazuri, au kimahusiano, kifamilia, kimasomo, kikazi, kuna mambo ambayo ulifanya sio na umeona kwamba sio sawa. Kwa hayo mambo ambayo hayakuwa sawa, jua hiyo ndio reason yako au Negative impact ambayo ilitokea kwako last year, jua kwamba hiyo ndo reason ambayo inakufanya ustart over. Na keep in mind kwamba hiyo reason, kila ukikumbuka kwamba hiyo ni reason iliyokufanya ukaanguka, ukarudi nyuma, hukufikia ulichokuwa unataka kufikia, keep that in mind, ambayo itakuwa inakumotivate kwenda forward. And then baada ya hapo, create goals na plans ambazo zitakuwa strategic kufikia maisha au kufikia hiyo start over yako ambayo umeifanya, umeamua kuifanya ikawe kweli productive. So my baby is here. Yeah, ananisumbua of course. And then yeah. So yeah, prioritize, set your goals and then prioritize. Panga kabisa nitafanya moja mbili tatu kwenye maisha yangu yanayoamua kuanza upya, na nime decide kwamba sitakuwa tena kwenye toxic relationship, sitakuwa bad spend tena kwenye pesa yangu. Kazini nitafanya effort kufikia malengo yangu ya kikazi na malengo yangu ya kiuchumi. Nitafanya budget, nimeset malengo fulani financial nataka kufikia. So from there set your goals. Amua kwamba utakuwa nafanya hivi kwenye upande wa finance, nitafanya hivi, upande wa relationship nitafanya hivi, spirituality nitafanya hivi, career nitafanya hivi, au masomo au familia nitafanya hivi. Kwa hiyo ukishaamua mambo kama hayo, una set priorities, unajua kipi ni cha kwanza, kipi ni cha mwisho, kipi kinafuata na kipi kinaisha. And then kitu kingine kizuri ni prepare for the moment of the weakness. Unajua kabisa mimi weakness yangu ni hapa. Yule mtu ambaye najaribu kubreak up naye kwa mara ya 20 kwenye maisha yangu, akiniambia kitu fulani huwa naishiwa nguvu au waga napumbazika, naanza kumsikiliza tena, namsamehe tena. Kwa sababu umeshakuwa aware na weakness zako na strength zako, itakuwa rahisi wewe kumface huyo mtu au kuface hiyo situation. Jua kabisa kwamba ikifika sehemu fulani mimi nikiwa na stress na kunywa pombe sana au nakula sana au na spend pesa vibaya, kwa hiyo jiandae, tengeneza alternative way ya kuface ile kitu ambayo ni weakness yako. Kwa hiyo vitu kama hivyo. And then kitu kingine kizuri ili ustart over vizuri na ufanikiwe kuishi maisha ambayo umeamua kuanza upya ni tengeneza new habits au skills ambazo zitakufanya uishi vizuri maisha ambayo umeamua kuishi. So kwa labda kama umeamua kwamba this year nimeamua nataka ku make more money au nataka kuwa the healthiest I ever been. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuamua kwamba unatengeneza habits kwamba nitakula zaidi mboga za majani, nitalala muda wa kutosha, nitakula vizuri healthy food, nitafanya mazoezi, vitu kama hivyo. Au nataka kuwa na pesa nyingi, nitajifunza saizi, nitasoma vitabu kuhusu how to manage finance, nitafanya kazi vizuri, nitafanya overtime sometimes, au nitaanza kusave. Tengeneza habits ambazo zitakukeep in focus kwenye mambo ambayo au kwenye life ambayo umeamua kuanza kuishi upya. And then don't forget to review your goals. Kwa sababu umesha set goals zako, yani una picha halisi kwamba pale ndo ninapoenda. Haya maisha ndo nimeamua, nimegeuza maisha yangu, nimeanza kuishi hivi, sehemu fulani ndo ninapofika. Kwa don't forget review ile picha au ile vision ambayo umeiplan kwamba nataka niishi hivi. Review mara kwa mara ili kuna muda inatokea umesahau, ume lose focus, lakini ukiwa na review mara kwa mara at least weekly au daily kama una muda, review kila siku ili usi lose focus. So hayo ndo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo on how to start over this new year. So I wish you a very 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 successful new year. Mungu akubariki, akusaidie ufikie kwenye kila kitu ambacho ulikuwa una wish kufikia this year. So yeah, let's start over together, and don't forget share this video and subscribe if you're not subscriber. So see you.